We came to school to read. We did not come here to be molested.
Wanafunzi hao walitembea kwa zaidi ya kilomita 8 na kufuliza hadi kwa ofisi za kinara wa polisi Webuye Mashariki kulalamikia kunyanyaswa na watu wasiojulikana na kumlaumu mwalimu mkuu Dina Cheruiyot kwa kupuuza malalamishi yao.
Wanatuambia tupeane. We only have S to give out. We are not giving out our virginity. We are not sex objects. We are not Samantha's in school. We came to school to read. We did not come here to be molested.
Wanasema maisha yao yamo hatarini, wakidai wanafunzi kadha wamenajisiwa na kuumizwa, na hata baada ya kuripoti visa hivyo kwa mwalimu mkuu, malalamishi yao yalitupiliwa mbali.
Juu career yake iko at risk, ati anaweza kuzwa.
Juu maisha yetu iko at risk.
Ati anajali tu career yake na job yake ya kwa deputy principal, ajali maisha yetu yenye sisi ndo tumemfanya kwa hiyo cheo.
Wanamlaumu mwalimu huyo kwa kuficha kisa cha hivi punde na hata kumpatia mwathiriwa dawa bila kumpeleka hospitalini kwa uchunguzi zaidi, na hata wakati mmoja kutaka washahidi kutozungumzia kisa hicho.
It is not fair. In fact, wanamnyima kuongelesha wazazi. Mzazi wako anafajwe anything that is going on with you. Hawataki ongea na mamake, hawataki ongea na babake, hawataki ongea na nyanyake, hawataki enda nyumbani. Alafu wanaita witnesses, wanawaambia wakanyagie story ama watajua prince ni nani. They are threatening us.
Hata hivyo, kinara wa polisi wa Bungoma Mashariki Valerian Obare amewataka wanafunzi hao kuwa watulivu, huku maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi.
And if anybody is found culpable, then the arm of the law will take its course.
And we'll ask for patience because decisions cannot be made in one day, isn't it? Yeah, education is managed by various stakeholders, as the DCC has said, and they look into the issues you have raised.
Juhudi zetu za kuzungumza na mwalimu mkuu ziligonga mwamba. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.